Ndugu zangu, sisi wote tukijichunguza kwa ndani kabisa, kila mmoja wetu ni mkoma kwa namna fulani. Kila tunapotenda dhambi tunakuwa wakoma kiroho. Na mbaya zaidi, kama unamkosea Mungu halafu hufanyi lolote, unakuwa hangaiki kutubu, kutafuta msaada, kumrudia Mungu, inakuwa ni kama ukoma unavyokaa taratibu, unakuwa tu mpaka unafika mahali hali inakuwa mbaya. Mmeshawahi kujiuliza kwa nini watu wengine wakipata changamoto kubwa wanaweza wakaachana nayo, wakatafuta mbinu mbalimbali wakatoka katika shida zao, lakini wengine wakipata shida wanaishia kuondoa maisha yao, kwa mfano kujiua. Wengi tu nasikia. Kwa nini inakuwa hivyo? Unakuta ni mtu ambaye yeye mambo yake anajilundikia ndani tu, nafasi ya Mwenyezi Mungu haiko kiwazi kivile. Kwa hiyo anapofika mahali anagonga ukuta, anaona hakuna msaada mbele, ndio watu wanajinyonga au kuua hata familia yote. Na inatokea sana, usifikiri ni wengine tu, inatokea sana. Sasa nataka kusema nini? Kituo hiki moja ya kazi yake ni kutusaidia tusije tukafika mahali tukajigonga kiroho kwa kukosa msaada, kwa kukosa mtu wa kutushauri, kwa kukosa mtu wa kutusaidia kiroho, ikiwa ni pamoja na kupata sakramenti ya maungamo na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana mwanzoni pale nikasema nashukuru Mungu Karmeli imekuja kwetu, na naamini itatusaidia sisi wote mlio majirani na mlio mbali, ili daima ule ukoma wa kiroho uwe unasafishika, tunakutana na Kristo mara nyingi zaidi, na hivyo hali yetu ya kiroho inakuwa nzuri.